ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Waqad da'afa alhadithu, na amedhoofisha hadithi hii al-Sheikh al-Albani, Sheikh Albani fi Irwa al-Ghalil, katika kitabu chake Irwa al-Ghalil, raqam ya hadithi hii hapa 85 wa 400, hadithi 470, afwan hadithi 485. Wa Tamamul Minna, kadhalika katika kitabu chake wa Tamamul Minna, kitabu chake Tamamul Minna safha 16 wa alf, ukaratasi wa 1016. Sawa, imeeleweka. Kwa hiyo utaona kwa hadithi zinazokutegemewa kwa wale ambao wenye kuzuia kwa yule mwenye janaba kusoma Qur'an ni hadithi ambazo ni dhaif, ni dhaifa. Nambari mbili, hadithi wanayoitegemea nyingine, hadithi Ibn Umar, ni hadithi ya Ibn Umar inayosema la taqra'ul haidu, hasomi yule mwenye hedhi, wala aljunubu, wala yule mwenye janaba hasomi shay'an, chochote, min alqur'ani, katika Qur'an hasomi chochote. Hadithi amepokea al-Imam Tirmidhi, Abu Isa wa Ibn Majah na Ibn Majah katika sunani zao. Anasema wal jawab, anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, na jawabu annahu hadithun dha'ifun, wa hakika hiyo ni hadithi dhaif, kama qala a'immatul hadith, kama walivyosema wanachuoni wa hadithi. Qala Ahmad ibn Hanbal, amesema al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika kitabu al-Ilal, hadha batilun, hadithi ni batil, si ya kweli, ni batil, maana ni dhaif. Wa dha'afahu al-Baihaqi, na amedhoofisha hadithi al-Imam al-Baihaqi fi sunani, katika sunani yake. Al-Imam al-Baihaqi ni mshafi naye, lakini amedhoofisha. Wa dhakarahu Ibn Abi Hatim, na ameitaja hadithi al-Imam Ibn Abi Hatim fi al-Ilal, katika al-Ilal. Wa qala Ibn Hajar, na Ibn Hajar katika al-Fath, yani Fath al-Bari, akasema dhaifun, hadithi ni dhaif min jami'i turqihi, katika njia zake zote za isnad, njia zake zote za isnad ukiziangalia ni dhaifu. Wa qala Ibn al-Qayyim, na Imam Ibn al-Qayyim akasema lam yasihha, hadithi hii haijathibiti, fa innahu hadithun ma'lulun, hakika si vinginevyo ni hadithi yenye kutiwa illa, bittifaqi ahli al-ilm, kwa makubaliano wanachuoni wa elimu, bil hadithi, wanachuoni wa elimu wa hadithi wote wanasema ni hadithi yenye kutiwa illa, ni hadithi dhaifu. Wa dha'afahu an-Nawawi, ongezea pia al-Imam an-Nawawi ameidhoofisha, naye pia ni mshafi, fi al-Majmu', katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab. Raghama annahu, angalia Sheikh anasema raghama annahu, pamoja na kuwa huyo al-Imam Shafi'i, al-Imam an-Nawawi, min adillati madhhabihi, ni katika dalili za madhhabi yao, madhhabi ya Shafi'ia wametegemea hadithi hii ambayo hadithi ya nani? Ibn Umar, japokuwa ni dhaifu wametegemea, kwa sababu katika madhhab ukisoma katika hizi madhahib dalili weza hata dalili hadithi dhaifu wanaitumia wao wanatumia mpaka hadithi dhaifu katika kutolea dalili. Kwa wasema dalili ambayo wameitegemea wao ni hadithi hii katika madhhabi yao, fi babil ghusl, katika mlango wa nini? Josho kubwa. Kwa Imam an-Nawawi amedhoofisha, kwa ni hadithi dhaifu, haijathibiti, lam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Nambari tatu, hadithu Ali, hadithi Ali nyingine ambayo raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaddaa, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametia udhu, thumma qaraa shay'an min alquran, kisha akasoma sehemu katika Quran. Thumma qala, kisha akasema wa hakadha, na hivi hivi, liman laysa bijunubi, kwa yule ambaye hana janaba atakiwa asome. Amma aljunubu, ama mwenye janaba, fala, hapana, asisome. Wala aya, hata aya moja asisome. Hadithi amepokea al-Imam Ahmad wa Abu Ya'la, kadhalika al-Imam Abu Ya'la wa Abu Ya'la, al-Imam Ahmad kadhalika na wa Abu Ya'la. Wal jawab, na jawabu kwa hadithi hii, annahu hadithun dha'ifun, ni hadithi dhaifu, fihi illatan, ndani yake kuna ila mbili. Qala al-Sheikh al-Albani, amesema Sheikh al-Albani rahimahullah katika Tamamul Minna, inna li hadhihi at-tariq illatayn, hakika njia hii kuna ila mbili. Sawa, hakika njia hii kuna ngapi?
Ila mbili. Inna lihadhihi at-tariqi illatayn, hakika njia hii kuna ila mbili. Adhaf, kwanza kuna udhaifu katika hadithi hii, kisha kuna walwaqf, kisha alwaqf kuna kusimama. Maana alwaqf maana yake ni hadithi mawquf, ni hadithi mawquf, haijathibiti. Amma adhafu, ama udhaifu, fasababuhu, sababu yake anna fi sanadihi, kuwa katika isnadi yake kuna Amir ibn al-Samt, kuna Amir ibn Samt, walam yuthiqhu, na wala hajapewa yeye yani uaminifu katika hadithi, athiqa, uaminifu, ghaira ibn Hibban, isipokuwa Ibn Hibban peke yake ndo aliyefanya huyu ni thiqa, akasema huyu ni thiqa, lakini wanachuoni wote wasema sio thiqa, si mkweli katika hadithi. Jamaa, hizi ni elimu za hadithi. Wa amma alwaqf, ama waqfu faqad akhrajahu ad-Daraqutni, ametoa hadithi, amepokea Imam ad-Daraqutni an Ali mawqufan, kutoka kwa Ali hadithi ni mawquf, mawqufan alayhi, maana yake afika kwake tu, hajafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Sheikh Albani kwa sema kama bayantu dhalik, kama nilivyolibainisha hilo fi dhaifi sunani Abi Daud, katika kitabu dhaifi sunani Abi Daud ilivyokuwa nikisahihisha. Sheikh Albani hivi vitabu vyote amevipitia na amevisahihisha. Sasa asema kama bayantu dhalik, kama nilivyolibainisha hilo fi dhaifi sunani Abi Daud, katika kitabu Dhaif Sunani Abi Daud, hadithi ilikuwa ya 31. Fa idha lam tasihha alahadithu, ikiwa haijathibiti hizi hadithi, lam yabqa, sawa, haitobakia lilmaniina hujjatun, kwa wale wenye kuzuia kwa yule mwenye janaba hoja yoyote, kwa sababu hizi hadithi zote ni dhaifu ambazo wanazitegemea. Hadithi ngapi hizi? Tatu. Kwa wale ambao wenye kuzuia kwa yule mwenye janaba asisome Qur'an, lakini zote ni hadithi dhaifa, hazijathibiti. Ba maana kama b wa mimman jawaza lilhaid, na miongoni mwa wanachuoni ambao wamejuzisha kwa yule mwenye hedhi, wa qiyasan, na wakafanya kiasi, maanake wakakisia, alaiha, katika dalili hizo hizo, annufasa, kwa wale ambao wenye damu ya nifasi, wakakisia kuwa nao wafaa qiraat alquran, kusoma Qur'an. Kwa hapa takuwataja wanachuoni ambao wamejuzisha kwa yule ambaye, kwa sababu kule kwa kitaja nani mwenye janaba, hapa asema katika wanachuoni ambao wamejuzisha, wamesema yafaa kwa yule mwenye hedhi, na wakafanya kiasi kwa yule mwenye hedhi, wakamfanyia kiasi na wakamfanya mulhaq, wakamuunganisha pale, wakamkutanisha yule ambaye mwenye damu ya nifasi, wakasema wote itafaa kusoma Qur'an. Ni hawa. Kwanza Malik, al-Imam Malik, imamu Dar al-Hijra, asema yafaa. Wa Daud al-Dhahiri, al-Imam Daud al-Dhahiri, wa Sa'id ibn al-Musayyib, wa Sa'id ibn al-Musayyib, wa Ibn al-Mundhir, wa Shawkani, wa Ibn Hazm, wa San'ani, wa Sa'id ibn Jubayr, wa Ibrahim an-Nakhi, wa Ata, wal Albani. Hawa min at-tabi'in, wengine katika wanachuoni wa tabi'in. Wastadallu bima yali, na wakatolea dalili kwa haya yenye kufuata. Wakatolea dalili. Dalili ya kwanza, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema li Aisha, kumwambia mama Aisha, haithu tamathat, wakati mama Aisha alipopatwa na hedhi, ndo tamathat. Tamathat maana yake neno hili tamathatil mar'atu, ai idha hadat, mwanamke akipata hedhi katika lugha ya Kiarabu anatumia neno hili tamathat, maana yake amepata hedhi. Fahiya tamithu, akiambiwa mwanamke ni tamith, maana yake ai alhaid, mwenye hedhi. Kwa wakati mama Aisha alipopatwa na hedhi fil haji, katika hija, sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia isna'i, fanya kullama yasna'u alhaj, kila ambacho anachokifanya yule alhaju, mwenye kufanya hija, fanya yote. Isna'i, fanya yote. Kullama, kila ambalo yasna'uhu, analifanya alhaju, yule mwenye kufanya hija. Ghair, isipokuwa alla tatufi, Usifanye nini? Usitufu bilbaiti, katika nyumba al-Kaaba, wala tusalli, wala usiswali. Akamkataza mangapi? Mambo mawili, asifanye tawaf wala si nini, asiswali. Lakini mambo mengine hakumkataza, sio? Naam, hadithi muttafaqun alayhi, amepokea Imam Bukhari na Muslim. Sasa wanachuoni wakasema fa abaha laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhalalishia yeye mama Aisha, wa hiya haidun, na hali ya kuwa yeye yuko katika hedhi, kulla anwa'i alqurb, kila aina za ibada, kujikurubisha kwa Allah, wal ibadat, na kila aina ya ibada afanye, fanya kila aina ya ibada fanya, na kila kitu ambacho utajikurubisha kwa Allah, ma ada sala, isipokuwa sala, wa tawafi, na nini, kutufu, bilbait, katika nyumba al-Kaaba. Lakini mambo mengine yote fanya isipokuwa swala na kutufu. Wa arada al-Bukhari bihadha alhadith, al-Imam Bukhari katika sahihi yake alipoeleta, wanasema na chuoni al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani alipokuwa akisherehesha Fathul Bari, yani Fathul Bari alipokuwa akisherehesha Sahih al-Bukhari akasema wa arada al-Bukhari, na amekusudia hapa al-Imam al-Bukhari bihadha alhadithi, kwa hadithi hii, alistidlala, kutolea dalili, ala jawazi qiraati alhaidi, juu ya kufaa kusoma kwa yule mwenye hedhi kusoma Qur'an. Ona, ala jawazi qiraati alhaidi lilquran, juu ya kufaa kusoma Qur'ani kwa yule mwenye hedhi, kama dhakara Ibn Hajar, kama alivyoelezea jambo hilo al-Imam Ibn Hajar katika nini, Fathul Bari, juzuu ya kwanza, rejea Fathul Bari karatasi ya 407, na kama uko nayo sema uwazimwe, si aibu, na kama huna sema uwazimwe. Alhamdulillah, katika maktaba zetu ipo hii Fathul Bari. Naam. Kwa hiyo al-Imam al-Bukhari akaileta hiyo hadithi, kisha akasema nambari 2, al-aslu, asli adamu at-tahrimi, ni kama nilivyoelezea kule mwanzo, al-bara'atu al-asliya, asli ya mambo ni halali. Kwa sema asli adamu at-tahrim ni kuto kuharamishwa, illa binafsi, isipokuwa kwa dalili. Usiharamishe jambo lolote isipokuwa upate dalili, sawa? Na hakuna dalili yenye kuzuia, hakuna hadithi yoyote sahihi ambayo yazuia yule mwenye hedhi kufanya nini? Kusoma Qur'an. Hakuna. Hadithi ziko, lakini ni dhaifa, ni hadithi dhaifu, sawa? Qala Sheikh al-Albani, amesema Sheikh al-Albani katika sharit cassette, ndio sharit cassette ya 31 wa alf, yani cassette ya afan 31 wa 100, cassette ya 131 katika Silsilatul Huda wan Nur. Ana kaseti zake ziko katika mtandao, utasikia ziko. Sasa anasema wal haid, mwenye hedhi, yajuzu laha, inafaa kwake yeye an taqra alqur'ana, kusoma Qur'an, wala yujadu nassun, wala hakupatikaniwi dalili yoyote min kitabillahi, kutoka katika kitabu cha Allah, wala sunnati rasulillahi, wala kutoka katika sunna za mtume wa Allah, hadithi manake, yahrumu dhalik, zenye kuharamisha jambo hilo. Hakuna dalili yoyote, hakuna katika dalili yoyote katika Qur'an wala sunna za bwana mtume zenye kuharamisha jambo hilo. Amma adillatul mani'ina, ama dalili za wale wenye kuzuia. Kwa maana tukisema mwenye hedhi na nifasi ingia hapo, sawa, muelewe kwa hakuna dalili. Kwa sema ama dalili za wale wenye kuzuia, min qira'ati alhaid, kusoma yule mwenye hedhi lilquran, Quran, fal ijabatu alaiha kama yali, majawabu ni kama yanayofuata. Hadith Ibn Umar, hadithi Ibn Umar wanaitegemea, la taqra'u alhaid wala junubu shay'an min alquran, asisome yule mwenye hedhi na mwenye janaba chochote katika Quran. Waqad marra, na kwa hakika imepita, annahu dhaifun, kwa hakika hadithi hiyo nini ni dhaifu katika nini kule tukielezea masuala nini janaba, wamesema wanachuoni wingi wamesema ni dhaifu. Wa amma qiyasuhum alhaid, ama kiasi chao kufanya kwa hedhi, ala aljunub, kwa yule mwenye janaba, Yani wakasema mtu mwenye hedhi sasa na yule mwenye janaba, wamefanya qiyas. Aljawab, jawabu vile vile wanajibu Sheikh anasema kama dhakarahu Ibn al-Qayyim, kama alivyotaja al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Naam, tayib, tamam, jayyid. Barakallahu fikum, waffaqakum Allah. Tukumalizia anasema wa amma qiyasuhum, ama kiasi chao walichokifanya katika masuala ya al-usul, kuna kitu inaitwa qiyas, kukisia kitu kwa kiasi kingine. Ama kiasi chao walichokifanya kwa al-haid, mwenye hedhi, ala al-junub, wakamfanya kama mwenye janaba, wakasema yule mwenye hedhi sasa na mwenye janaba wote wakaambatanisha sehemu moja, sio? Aljawab, jawabu anasema kama dhakarahu Ibn al-Qayyim, kama wataja al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu chake I'lamul Muwaqqi'in, anasema waqala, akasema al-farqu as-sahih, na tofauti iliyo sahihi bainahuma, baina ya wawili hao, mwenye hedhi na mwenye janaba, mani'un, tofauti iliyo sahihi ni kuzuia min al-ilhaq, kuwapatanisha, kuwaweka pamoja. Hii ndio sahihi. Iliyo bora zaidi ni kufanya nini? Alfarq, kuwatofautisha, usimfananishe mwenye hedhi na nini, mwenye janaba. Hii ndio kiasi sahihi, sio kumfanya nini ilhaq, kumwambatanisha. Ni mani min alilhaq, ni kuzuia kumwambatanisha, kumkutanisha. Wadhalika min wujuhi, na jambo hilo ni katika njia kama zinazofuata, kwa njia hizi zinazofuata. Thumma dhaka, thumma kisha kuna maneno mingi, kisha karuka akasema thumma nadhkuru thalathata minha, asema tunataja tatu katika hizo. Faltaraja, zirejee hizo tatu katika hizo, wahia nazo hizo tatu katika hizo alizotaja. Kwa nyingine ukizitaka rejea katika kitabu chake, lakini sisi tutataja tatu katika hizo. Akasema anna aljunuba, kwa hakika yule mwenye janaba, yumkinuhu, inamwezea yeye, inamwezesha yeye yule mwenye janaba atatahur, kujitaharisha, si ndivyo? Mtu akiwa na janaba muda wote akitaka anajitaharisha, matasha, wakati wote anaotaka mwenye janaba anajitaharisha. Bikhilafi alhaid, kinyume na nini? Mwenye hedhi. Mwenye hedhi hawezi kujitaharisha mpaka afanye nini? Mpaka damu ikatike. Sawa. Kwa hiyo iliyo bora ni kuwatenganisha, si kuwatenganisha. La kwanza ni hilo, ni kuwa yule mwenye janaba wakati wote akitaka fanya nini? Ajitaharisha. Anna alhaidha, hakika mwenye hedhi, yushra'u laha, yeye amewekewa sheria. Sawa. Ma yasna'u alhajj, ma yale ambayo yasna'u alhajj, mwenye kuyafanya yule mwenye kuhiji, atakiwa yule mwenye hedhi naye afanye. Sawa, isipokuwa kufanya nini? Kusali na kutufu. Bikhilafi aljunubi, kinyume na yule mwenye janaba haruhusiwi yeye. Sawa, lazima ufanye nini? Ujitoharishe, ndio maana yake anavyokusudia. Sawa, kinyume na mwanamke. Mwanamke Mtume sallam akamruhusu afanye yote isipokuwa nini? Swala na kutufu. Wa anna alhaidha, na kuwa hakika mwenye hedhi, yush'u laha, anaikiwa sheria yeye, an tashhada al-eida, ashuhudie Idi, aruhusiwa aje ahudhurie, ashuhudie Eid, aje katika musalla al-Eid, katika uwanja wa Eid, maa almuslimin, pamoja na Waislamu. Wasema wata'tazilu almusalla, lakini sharti anatakiwa ajitenge. Wata'tazilu almusalla, na ajitenge na ile sehemu ya kuswalia, ndio musalla, ule uwanja wa kuswalia. Sawa, katika ule uwanja wa kuswalia ajitenge, bikhilafi aljunubi, kinyume cha nani? Ule mwenye janaba. Mwenye janaba hataruhusiwa kuja katika nini? Hata katika musalla wa Eid, katika uwanja wa Eid atakiwa kwanza ajitoharishe ndio afanye nini? Aje, ndio aje. Lakini mwanamke mwenye hedhi aruhusiwa kuja, sio aje katika uwanja. Ikifika wakati wa sala atajitenga kidogo kando, ataachia wenzake waswali. Baada ya hapo atakaa na wenzake asikilize nini? Asikilize khutba tena. Kwa hiyo hivyo ndo alivyojibu al-Imamu Ibn Qayyim rahimahullah, kwa haifai kumkutanisha yule ambaye mwenye hedhi na mwenye janaba. Allahu alam bi ahkamihi, Allah ndo mwenye kujua zaidi. Tutakuja kuendelea insha Allah kesho. Amma aljawab ala man ajaza lahuma qira'ata ba'd alayat, Hapo tutakuja kuanza hapo insha Allah taala. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la.